Wakati makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu akieleza chama hicho kutowapeleka mahakamani Halima Mdee na wenzake, Profesa Abdallah Safari, makamu mwenyekiti mstaafu wa chama hicho, amesema muafaka unapatikana mahakamani. Lissu hivi karibuni ameeleza kwamba chama hicho kamwe hakitakwenda mahakamani kuwashtaki Mdee na wenzake kupinga ubunge wao kupitia chama hicho na kwamba wanakwenda kuwashitaki kwenye mahakama za umma. Katika mahojiano yake ya moja kwa moja na kituo kimoja cha habari za mitandaoni tarehe 5 Februari 2021, Lissu ambaye aligombea urais kupitia chama hicho Tanzania Bara mwaka 2020 na kushika nafasi ya pili, alisema na nukuu, "Hatutakwenda mahakamani, tutapambana kwenye mahakama ya umma wa Watanzania na mahakama ya umma ya jumuiya ya kimataifa. Uwanja wa mapambano ni mkubwa sana. Kitu ambacho kiko ndani ya mamlaka ya chama ni kuwafukuza wanachama, kujulisha hizo mamlaka za kikatiba kwamba si wanachama wa Chadema." Lakini Profesa Safari ambaye ni gwiji wa sheria nchini anasema angekuwa kiongozi wa Chadema kwa sasa angekuwa amekwishawafikisha mahakamani Mdee pamoja na wenzake 18, kwa sababu mahakama ndiyo chombo sahihi cha kumaliza utata kati ya pande mbili zinazokinzana kuhusu uhalali wa Mdee na wenzake kuapishwa na kuwa wabunge wa viti maalum licha ya kutimuliwa wanachama na uongozi wa Chadema. Mdee na wenzake waliofukuzwa wanachama baada ya kukiuka msimamo wa chama hicho na kutotambua matokeo ya uchaguzi mkuu 2020 na kugoma kuteua wabunge ili kushiriki vikao vya bunge la Jamhuri. Mdee na kundi lake walikiuka msimamo huo na kujipeleka bungeni. Profesa Safari alipokuwa akizungumza na televisheni moja ya mitandaoni tarehe 8 Februari 2021 amesema na nukuu, "Ningekuwa kiongozi Chadema saa hizi zamani ningekuwa imewapeleka mahakamani. Kuna njia moja muhimu ya kufanya Chadema kuwashitaki hawa, kwa sababu mwenye mamlaka ya kusema na kusikilizwa na vyombo vya dola kwamba huwa ni wabunge halali ama sio halali, sio Ndugai, Spika Job Ndugai, wala sio mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, wala sio sisi Chadema. Mwenye mamlaka ya kufanya hivyo ni mahakama. Kwa hiyo mahakama inaombwa kwa kuwa ni ya kikatiba. Itakuwa ni majaji watatu, inaombwa ilete tafsiri sahihi hawa wabunge kwa mujibu wa katiba ni wabunge ama si wabunge." Profesa Safari ambaye ni makamu mstaafu wa Chadema amesema suala la Mdee na wenzake lingeweza kuisha haraka iwapo Chadema wangekwenda kuomba tafsiri ya kikatiba kuhusu uhalali wa Mdee na wenzake kuwa wabunge licha ya kutimuliwa wanachama. Mwanasheria huyu amesema si wanasheria wala spika mstaafu Pius Msekwa wanaweza kusadiki kwamba Mdee na wenzake wanaweza kuwa wabunge bila kuwa wanachama. Na nukuu, "Kuna watu wanasema hawa si wabunge. Mzee Msekwa, wanasheria wote wanasema hawa si wabunge. Ndugai anasema ni wabunge. Wapi? Ubishi unamalizwa kule mahakamani. Mahakamani ndiyo msema kweli." Chadema kupitia kamati kuu yake iliyoketi tarehe 27 Novemba 2020 iliwavua wanachama Halima Mdee na wenzake 18 kwa kukiuka uamuzi wa chama hicho na kwenda kuapishwa bungeni kuwa wabunge wa viti maalum. Waliotimuliwa Chadema ni Mdee mwenyewe, Esther Bulaya, Esther Matiko, Nusrat Hanje, Grace Tendega na Hawa Mwaifunga. Wengine ni Jessica Kishoa, Agnesta Lambert, Tunza Malapo, Cecilia Pareso, Asia Mwadin, Muhammad, Felista Njau, Nagenjwa Kaboyoka, Sofia Mwakagenda, Kunti Majala, Stella Siao, Salome Makamba, Antropia Theonesti pamoja na Conchesta Lwamlaza. Matilda Peter, MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.